Mpendwa mtazamaji wa PMP TV, bado uko nami mtangazaji wako Mr. Dede. Lakini pia katika mikutano hii tulibarikiwa kuwa na waimbaji mashuhuri Tanzania, na hawa sio wengine bali ni Light Bearers. Na mbele yangu hapa tuna dada mmoja wa Light Bearer, labda nipende kumkaribisha uweze kumsikiliza. Dada, habari yako?
Ni nzuri kabisa.
Ya dada, unaonekana unatabasamu sana. Unajisikiaje kwa mikutano hii?
Kweli nafurahi, tumebarikiwa kwa kiwango cha hali ya juu.
Mmetubariki pia. Umeondoka na lipi kubwa ambalo unapenda kuwaambia wapenzi watazamaji katika mikutano hii?
Kwa kweli tuwe tayari kumtumikia Mungu. Tusikie sauti, tusikie wito. Pale tunapoitwa tuitike, tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Hicho ndicho kikubwa, kusikia sauti, kuangalia njozi, maono. Umewaza nini, unapanga nini, kufikia lengo gani katika maisha yako? Hilo ndilo kubwa zaidi nilo.
Asante sana. Viongozi tulikuwa tunapewa changamoto, unawaza nini, unafikiria nini na umepanga nini, hasa juu ya masuala ya Mungu, juu ya uzima wa milele. Dada ametuambia kitu ambacho ni kikubwa sana. Tusikilize watazamaji wengine na wamemba wengine ambao walikuwepo wanasemaje. Ya, katika ukumbi huu wa Kitungwa Sekondari ambako bado matangazo haya yanaendelea kukufikia mpendwa mtazamaji, pia katika Light Bearers ambao nilikuambia ndio waliokuwa kwaya rasmi ambayo ilikuwa ikituhudumia, tumebahatika pia kuwa na kiongozi wao mkuu, na huyu si mwingine bali ni Mr. Waziri. Labda pia tupende kuongea naye akupe mawili matatu ambayo alikuwa nayo. Baba, shikamoo.
Mzima.
Mzima.
Nani? Wape address. Naomba nani Joshua atawapa nani. Yes.
Ya, umekuwa ni moja kati ya watu ambao wameweza kusababisha mikutano hii kuwa mizuri kwa kutuwezesha kutupatia kwaya ambayo iko chini ya usimamizi wako ambao ni Light Bearers. Ya, labda upende kujitambulisha kwanza kwa watazamaji wapate kukufahamu.
Mi naitwa Waziri Barnabas,
Ya, ni nani?
Director wa Light Bearers.
Asante sana. Katika mikutano hii umefurahishwa na nini hasa?
Hii mikutano I wish ingekuwa labda hata mara 4 kwa mwaka. Ni mizuri sana. Tumekutana na trainers na facilitators mbalimbali kuanzia Pastor Geoffrey Mbwana, Bwana Kazagata, David Mbaga, Izungo, Mngwabi. Yani wote walioongea hapa wameongea mambo ambayo ni makubwa na relevant sana katika kipindi kama hiki. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimebarikiwa sana.
Asante sana. Unawashauri nini wale watazamaji ambao hawakuweza kuhudhuria?
Nadhani sijui watafuatilia kivipi, labda katika mtandao na nyie wanahabari, kama mkiwajulisha kwamba most of the materials tulizokuwa nazo hapa kama zitakuwa packed somewhere kwenye YouTube ili na wao waweze kupata hayo mafundisho. Ni mafundisho ambayo yalikuwa ni ya muhimu sana. Kwa hiyo hilo labda niwape challenge nyinyi watu wa media kuweza kucompile na kuyaweka somewhere ambapo watu watapata.
Asante sana. Mpendwa mtazamaji, kama nilivyokuahidi, bado utazidi kupata update. Huyu ni moja kati ya watu ambao wamesababisha mikutano hii kuwa mizuri kwa kutusaidia kwaya hii ya Light Bearer kuweza kuwepo mahali hapa. Lakini kumbuka alichosema, yaliyofundishwa hapa natamani yangekuwa mara 4 kwa mwaka. Unaposikia sauti hii awamu nyingine, usipange kukosa. Asante sana. Asante sana.
Pressing on to the higher grounds. Lilikuwa ni somo ambalo lilinibariki sana kutoka kwa Pastor Mbwana. Na nilipokuja kwenye mkutano huu, kikubwa sana ambacho nimekiona kumbe ni kwamba kuna watu wana akili kubwa. Hilo tunapaswa kulielewa. Bwana ameweka akili kubwa sana katika watumishi wake. Nimejifunza mengi sana. Hata nikirudi nyumbani hivi ninavyorudi nyumbani, nina sehemu ya kuanzia, siko kama nilivyokuwa. Nimejifunza kutoka kwa Pastor Mbaga, kutoka kwa Pastor Mbwana, kutoka kwa mapasta wengi waliokuwa hapa, kina Izungo na wengine. Bwana ametubariki kwa namna tofauti tofauti sana na tumeweza kukuzwa kiroho. Mimi ni kushauri mpendwa, kwa nyakati zingine Bwana humwaga mibaraka mingi katika mikutano mikubwa kama hii. Usipange kukosa, pesa si kitu. Hata mtumishi Nabii Elisha alikataa zawadi zote baada ya kumponya yule jemedali wa vita, akakataa fedha na dhahabu na kila kitu kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Ubarikiwe sana mpendwa wa Bwana.
Kwa jina langu mimi ninaitwa Jacqueline Sospita Otwalo, nimetokea kanda ya Udom. Kiukweli katika Mkutano huu nimetokea kubarikiwa sana, ukizingatia nilikutana na changamoto nyingi ambazo zilitaka kunizuia nisiweze kufika, lakini ninamshukuru sana Mungu kwa sababu alikuwa amekusudia niweze kuja kubarikiwa katika mkutano huu. Kuna mambo mengi sana ambayo nimeyapata ambayo sikuyajua na mengine niliyajua lakini nilipuuzia, ambayo yalikuwa ni vikwazo vingi sana katika mafanikio yangu ya kimaisha. Nimebarikiwa sana. Kiukweli sijafika, I'm pressing to the higher ground. Hili nimelifurahia sana kutokana na mengi ambayo tuko tunapuuzia, tunajiona labda mimi sasa niko chuo, nimefika, mimi sasa ni kiongozi wa sekta fulani, mimi ndio mimi. No, kuna mambo mengi sana mafanikio katika maisha hatujafika. Hatujafika kiroho, hatujafika kiujumla, tunahitaji kufika kwenye stage ya juu zaidi. Nimebarikiwa sana. Wengi sana wanapuuzia mambo haya au wanaona ni kupoteza pesa, lakini nikiangalia katika siku hizi na pesa ambazo pengine ningebaki nazo shuleni zingekuwa zimeisha tu, lakini nilichokipata hapa ni kikubwa sana katika maisha yangu. Nawahimiza sana wale ambao wanakuwa wakibaki mashuleni wakipuuzia mikutano hii, ina mibaraka mikubwa sana. Karibuni sana muhudhurie mikutano hii ambayo inakuwa inatolewa na Bwana, tuweze kuja na kubarikiwa. Nakaribishwa sana.
Kwa majina naitwa Eric Emmanuel Ndaki, natokea Chuo Kikuu cha Dodoma, ambapo katika TUCASA ni mwazini wa kanda ya UDOM. Kwa muda na wasaa huu napenda kuwasilisha kile ambacho nimeweza kukivuna katika mkutano huu wa New Leaders Meeting ambao umefanyika Kitungu Adventist Secondary School. Kwa namna moja au nyingine naweza nikasema nimepata kubarikiwa sana na mkutano huu, na ambapo nimeweza kupata mafunzo mbalimbali, ambapo pia nimebarikiwa sana na maelekezo na mafundisho ambayo Pastor Geoffrey Mbwana amepata kuyatoa. Ni mbaraka wa pekee ambao tumeweza kuupata katika mkutano huu, na hakika Mungu ametukuzwa kwa yale ambayo tumeweza kuyapata katika kupata forum mbalimbali ambazo stewardship na pia kwenye leadership forum, lakini pia education tumeweza kupata vitu vingi ambavyo napenda kuwasihi pia viongozi kwa wakati mwingine ambapo nafasi kama ikipatikana wasisite kuja, kwa sababu tunapata kukuzwa katika hali ya kiakili, lakini pia na katika hali ya kiroho, hivyo wapate kuendelea kubarikiwa. Na pia namshukuru Mungu haya yote, na Mungu atubariki sote.
Kwa majina naitwa Miriam Mesha Kibilonko na Magala, ninatokea kanda ya Sedazo. Ninamshukuru Mungu kwa kuhudhuria mikutano hii kwa maana nimebarikiwa sana. Nimeweza kujifunza vitu vingi sana na kwa kweli sijatoka kama nilivyokuwa. Nimeweza kupata vitu vingi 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 sana. Kwanza, kitu cha kwanza nilichokipata ni kunuia na kutafakari yaliyo juu. Tukiachana na hayo, pia nimejifunza mambo mengi, mambo ya kiuchumi, mambo ya namna gani ya kuwa kiongozi mzuri. Pia elimu ninayoipata inanisaidiaje mimi kama kiongozi, lakini sio kama kiongozi tu, katika maisha yangu binafsi nina namna gani ambavyo ninaweza nikaishi. Yaani kwa ujumla nimebarikiwa na hivi vyote nilivyovipata vinanisaidia kwa ajili ya maisha yangu ya sasa, ya baadaye, lakini pia ya umilele.
Kwa majina naitwa Bernard Amos, ni mwanafunzi kutoka kanda ya Sedazo. Binafsi nimebarikiwa sana na hii mikutano kwa sababu kwanza ni mara ya kwanza, lakini pia ni mkutano ambao umeandaliwa kwa ajili ya viongozi tu. Sasa hii inalenga hasa katika kuwanoa wana viongozi hawa ili wakawasaidia wenzao katika kuelewa yale mambo ambayo wanapaswa kuyafanya katika kanisa. Jambo ambalo lingine nimejifunza ni kwamba tunatakiwa kumtegemea sana Mungu, tukilenga ku-aim juu kama tulivyofundishwa juu ya higher ground instead of lower ground. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo nimejifunza, lakini shauku yangu kubwa ni kuwaomba vijana ambao wanaisikiliza sauti hii ya leo ya kwamba wakati mwingine nafasi hii tukiipata ya upendeleo tujitokeze zaidi ili tuweze kumuinua Bwana. Zaidi ya yote tuendelee kujifunza katika utukufu wake. Asante.
Naitwa Felista Emmanuel, nimetokea kanda ya Sedazo. Katika mikutano hii ya annual meeting tumejifunza mambo mengi na tunamshukuru Mungu, tumejifunza mambo mengi ya kiroho. Tumekuwa na mapasta wetu ambao wamekuwa ni wazuri. Kwa kweli hatujatoka kama tulivyokuja. Tuna imani kwamba tumekuwa kiimani.
Na imani kwamba tutakuwa mawakili wazuri, maana tumefundishwa masomo ya uwakili, tumefundishwa masomo ya mahusiano na jamii yetu kwa ujumla. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu na imani tutaenda kuitangaza injili ya Bwana kwa nguvu nyingine ya tofauti. Na tunamwomba Mungu akatutumie tukaweza kutumika kama ambavyo yeye anataka tuifanye kazi yake. Amina.
Kwa majina naitwa Baraka Christopher Ntalwila, ninatoka katika kanda ya UDOM. Kimsingi ninamshukuru Mungu sana kwa upendo na fursa ambayo ametupatia hasa katika mkutano huu wa Annual Leaders. Na nimeweza kujifunza mambo mengi katika mkutano huu ikiwemo jambo la uponyaji wa kiroho, jinsi ambavyo wanafunzi au watu tunaweza tukapitia matatizo mbalimbali bila kujua. Katika mkutano huu tumeweza kupata kuelewa kwamba kwa Kristo Yesu tunapata kuwekwa huru. Lakini pili, nimefurahi sana kwa somo la Economic Forum, nimeweza kujua fursa nyingi zaidi ya pale nilipokuwa ninajua. Lakini pili, nimeweza kuwa na hamasa kubwa ya kushiriki mikutano mingine kama hii. Sitamani kukosa mkutano wote ule, nawe usitamani kukosa mkutano wote ule. Kwa gharama zozote tufike ili tuweze kubarikiwa na kuwekwa huru chini ya mkono hodari wa Yesu Kristo. Asante.
Naitwa Suzana Zefania, nimetokea kanda ya Sedazo, nimetoka chuo cha Muhasi, Dar es Salaam. Nimefurahi kuwepo katika mikutano hii ambayo nimebarikiwa sana, nimebarikiwa pamoja na wachungaji waliotuhudumia. Tumepewa semina kuhusu namna tunavyopaswa kuwa viongozi wazuri katika nyanja za kiuchumi, kielimu, katika relationship, katika kampasi zetu, katika community zetu, katika church. Kwa hiyo ni semina ambazo zimenibariki na nimebarikiwa sana.
Mimi naitwa Yohana Mguruta, ni kiongozi mhazini kanda katika kanda ya Morogoro. Yes.
Hebu tuambie ni vitu gani kama kiongozi umejifunza katika mkutano huu uliokuwa umeandaliwa kwa ajili ya viongozi na wanachama? Wewe umejifunza nini?
Ya, binafsi nipende kumshukuru Mungu kwa kuwa hii nimekuwa ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria katika mikutano kama hii. Tangu tarehe 22 tuliingia hapa katika usajili, lakini tunashukuru tumeendesha mikutano hii na wakufunzi wetu wametuwezesha kwa namna pekee sana, na hatimaye leo hii tumejiandaa kwa ajili ya kuondoka. Mikutano tulihitimisha jana usiku. Yes. Ya, kitu ambacho kwa kweli namshukuru Mungu ni kwamba tumetiwa moyo kwamba kama vijana tunaweza. Cha muhimu ni kumuomba Mungu atuwezeshe, maombi sana, na hatimaye tuweze kuingia kwa nguvu mpya sana katika kuifanya kazi yake.
Kwa jina naitwa Minaeli Mjema, natokea kanda ya Dodoma. Nimeshukuru sana kuwepo katika hii mikutano. Kwa kweli sijatoka bure, sio kama nilivyokuja. Nimejifunza mengi juu ya uongozi. Pengine saa ingine tulikuwa tunaona kwamba uongozi ni shida, ila hapa tunatiwa moyo na kuona kwamba changamoto hizi tulizokuwa tunaziona ni za kawaida sana sisi kama viongozi. Tukajifunza juu ya uwakili kwamba uwakili sio pesa tu, kumbe kuna mengi makubwa juu ya uwakili. Tumefundishwa namna ya kuhusiana na wenzetu wanatukasa, lakini hata nje ya wanatukasa. Kwa hiyo hakika nimemwona Bwana kupitia mikutano hii na nitaenda kuwa kiongozi bora zaidi ya nilivyokuwa hapo awali.
Naitwa Malima Mlagwa Msomi, nimetokea Sedazo katika tawi la Chuo Kikuu cha Muhimbili. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kuweza kufika katika mikutano hii hapa katika shule ya Kitungwa Sekondari. Nimeweza kujifunza mambo mengi sana ambayo kwa kweli tukiyafanyia kazi yatatuongoza katika kuishi maisha mazuri katika ulimwengu huu, pia kutuandaa katika ufalme wa Mungu unaokuja. Baadhi ya mambo ambayo nimeweza kujifunza katika mikutano hii ni kuhusu uchumi, jinsi ya kutengeneza uchumi bila kutegemea ajira kutoka serikalini. Kitu kingine ambacho nimeweza kujifunza ni kwamba sisi kama viongozi ambao tunaongoza kundi fulani la watu, tunapaswa kuwa watu wa kujiamini. Tunapaswa kuwa watu wa kuweza kutanguliza wanachama, kuweza kufanya kazi ya Mungu izidi kusonga mbele, na haya yote kwa ajili kwamba siku moja sisi sote kwa pamoja tukaweze kurithi ile nchi ya mbinguni ambayo tumeahidiwa na Mungu. Asanteni sana, na nawakaribisha wanasedazo wote na wana ECT wote na wanatukasa wote katika mikutano yetu ya summit ambayo itafanyika katika mkoa huu wa Morogoro mwezi wa 3 mwaka kesho, mwaka 2018, ili sote tuweze kujifunza zaidi juu ya ukuu wa Mungu. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Esther Mayunga, ni mhazini wa jimbo la ACTC. Ninamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo tumekuwa na hii mikutano tangu tarehe 22 hadi jana tulipofunga, lakini pia Binafsi namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo tumeshirikiana na viongozi kutoka kanda mbalimbali pamoja na matawi mbalimbali. Mungu atukuzwe kwa jinsi ambavyo ushirikiano umedhihirika kati yetu, lakini zaidi ninamshukuru Mungu jinsi ambavyo amejifunua kwetu na kutuongoza katika namna ambayo tutaufanya kazi yake kwa kumpendeza zaidi. Na zaidi ya yote ninatoa wito kwa kila anayesikia sauti hii. Tumeitwa kufanya kazi pamoja na Bwana na wala sio sisi binafsi. Kwa hiyo siku zote tunapokuwa katika kazi hii tuamini ya kwamba tuko naye, lakini zaidi tudumu kumuomba na tuzidi kunyenyekea chini ya mapenzi yake. Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Sabala Zegela, ni katibu wa TUCASA Muhimbili kutoka kanda ya Sedazo. Nimekuja kwenye hichi kikao cha Annual Leaders Meeting kwa mwaka huu nikiwa na malengo ya kujifunza vitu mbalimbali, na namshukuru Mungu kwa sababu ametutendea mambo makubwa sana. Tumeweza kujifunza vitu vingi, lakini jambo kubwa ambalo nimejifunza, sikuweza kutambua mwanzoni kwamba kuna power kubwa katika vision, kwa sababu wale facilitators wote kila mmoja kwa namna tofauti tofauti, lengo kubwa alikuwa anaongea ni vision. Kwa hiyo jambo kubwa nilotoka nalo hapa ni vision, lakini kwa namna tofauti tofauti. Vision katika mambo yote, mambo ya Mungu na mambo mengine ya kimaisha, ya kiuchumi na mambo mbalimbali. Lakini vision yoyote haiwezi katimia pasipo kumtegemea Mungu. Na jambo kubwa ambalo ametufundisha pia ni kulink kati ya vision na kumtegemea Mungu. Kwa hiyo ukimtegemea Mungu katika vision yako yoyote, mambo yote Mungu atakusaidia na ataenda vizuri. Binafsi sijajuta kufika hapa, japokuwa mwanzoni nilikuwa sijajua kama nitajifunza vitu vikubwa namna hii. Ila sasa hivi nina amani moyoni ya kwamba nimejifunza vitu mbalimbali na nimekutana na wachungaji ambao kiukweli they are most powerful in influencing people katika mambo mbalimbali na wana potential kubwa katika kanisa letu. Namshukuru Mungu binafsi na namuomba Mungu aendelee kutusaidia pia katika siku zijazo, hao watu waendelee kutusaidia katika mambo mbalimbali. Bwana awabariki sana.
Naitwa Teresia Kanja, natokea kanda ya UDOM. Ni miongoni mwa viongozi ambao wamehudhuria katika mikutano hii ya viongozi Kitungwa Sekondari. Kiukweli katika mikutano hii tumekwisha kujifunza mambo mengi sana ambayo yatatuongoza katika maisha yetu. Tumejifunza mambo ya kiroho, ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuenenda katika maisha ya kiroho. Lakini pia tumejifunza masuala ya kiuchumi, ni jinsi gani kiongozi kama kiongozi akiwa katika vyuo anawezaje kujidumisha katika hali ya kiuchumi. Tumejifunza mbinu nyingi sana ambazo zitatusaidia katika ujana wetu na katika maisha yetu pia. Kwa hiyo nipende kuwashauri wenzangu mliopo huko, ni vyema na vizuri kuhudhuria katika mikutano hii kwa sababu ni bora na ni imara sana katika maisha yetu ya ujana.
Kwa majina naitwa Magoti Boniface, mwanafunzi wa chuo cha kijeshi cha Sayansi Siba Lugalo, kanda ya Sedazo, Dar es Salaam. Kwa kifupi, namshukuru Mungu kwa nafasi aliyonipatia tangu tarehe 22 tulipopata fursa ya kuja kutembelea mikutano hii hapa Kitungwa Morogoro. Ni mengi tumejifunza kuhusu kuwa Mungu, na mimi tutakuwa tumebarikiwa sana kwa kuwa tumekutana na viongozi mbalimbali wa General Conference, wachungaji wetu walikuwepo kina Pastor Mbwana, lakini pia tumepata fursa kukutana na wachungaji wengine wengi ambao wametufundisha ukuu wa Mungu. Kwa kifupi, napenda kusema kwamba mikutano hii ni ya muhimu sana kwetu sisi vijana ambao tuna changamoto kubwa sana kuelekea mbinguni. Inapotokea nafasi nyingine ya kuja kushiriki mikutano kama hii, napenda kuwahusia vijana wengine wengi ambao walibaki, ambao wapata nafasi ya kuja huku. Ikitokea tena fursa nyingine, basi wawe wa kwanza kuja kuhudhuria mikutano hii, kwa sababu ina faida kubwa sana, inatujenga kiroho, inatukuza kiimani pia. Lakini pia napenda kuwashukuru kanda zingine zote ambazo zimeshiriki, kanda ya Morogoro, kanda ya Dodoma, kwa ushirikiano wao ambao wametupatia sisi tuliotoka Dar es Salaam. Kwa maandalizi yote tuliyoyakuta, tumefurahi sana. Mungu awabariki sana.
Naitwa Sekela Mwakihaba, ni mwanatimu wa mkutano huu. Nimefurahia kuwepo mkutanoni. Kikubwa ambacho naondoka nacho, nimefahamu kwamba ninakanyaga ardhi hii, lakini ipo ardhi iliyo juu zaidi ninayotakiwa kuifikia katika safari yangu ya kiroho, na mwisho ama kikomo cha kufikia hapo ni pale mbinguni. Hivyo somo hili limegusa maisha yangu. Kumbe sitaki kutazamia kuishi kuikanyaga ardhi hii milele, nitazamie ile ardhi iliyoko juu. Ninatamani niwepo pale, na ninapendekeza iwe ni tamaa na ombi la kila anayesikia ujumbe huu kufika mbinguni.
Asante.
Naitwa Mazengo Jacob Mhalagi, natokea kanda ya UDOM. Ni katibu msaidizi wa tawi la Humanities. Nimefarijika sana katika ujio wangu katika mikutano hii ya Annual TUCASA Leadership. Kimsingi sijutii kufika hapa. Nimejifunza mambo mengi, nimejifunza mambo mengi kwa muda mfupi. Nimejifunza elimu ya kweli, the truth education. Nimejifunza mambo ya mahusiano, public campus relation. Nimejifunza mambo ya stewardship, uwakili. Kwa hiyo nasema kwamba kimsingi nimeona hata muda umekuwa mfupi sana katika mambo haya. Hivyo natoa wito kwa wenzangu ambao hawakuweza kufika, bado tunayo mikutano mingine ya Annual TUCASA Summit. Kwa hiyo niwaite, na mikutano hii itafanyika mahala hapa hapa Morogoro. Hivyo ni watie moyo wenzangu wa kanda ya UDOM na kanda zingine kufika kwa wingi, Kanda ya UDOM na kanda zingine wafike kwa wingi, kwa sababu ni mahali ambapo tunapata baraka. Kwa sababu hapa nimebadilika, mtazamo wangu umebadilika. Nilikuwa na uelewa mdogo katika masuala haya, hasa ya katika elimu ya kweli, katika masuala ya uwakili, lakini sasa naona uelewa wangu umepanuka. Nimeongeza vitu ambavyo pengine hakuna mahala ambapo ningeweza kuvipata tofauti na maeneo kama ya mikutano kama hii. Lakini nimepata uzoefu kutoka kwa viongozi mbalimbali ambao tumekuwa nao hapa tukibarikiwa nao. Ninafurahi sana, nina furaha ya moyoni, nina furaha ya kila namna. Yaani kiasi kwamba nashindwa hata kueleza hii furaha ni ya namna gani. Nimepata vitu vingi. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Sife Albert. Nimebarikiwa na mafundisho ya mkutano huu. Nimeweza kujifunza mengi zaidi. Kilichonifurahisha zaidi na kunibariki ni namna ya kuhusiana na jamii, wanatukasa wenzetu wasio wanatukasa. Nikajifunza kwamba katika maisha yangu naweza nikawa baraka kwa wengine. Katika kuishi kwangu naweza nikaleta wengine kwa Yesu. Kwa sasa ninavyorudi huko Dodoma, naamini nitaenda kuwa ni mtu mzuri kwa neema ya Yesu. Nitabadilika kuhakikisha kwamba kwa maisha yangu jinsi ninavyoishi, ninavyohusiana na watu, ninavuta wengine kwa Yesu.
Kwa majina naitwa Baraka Jobu Mwakajila, mkuu wa mawasiliano katika kile kitivo cha Humanity kwa upande wa kanda ile ya UDOM. Nina furaha ya namna ya pekee sana asubuhi ya leo kuwepo mahali hapa katika shule ya sekondari Kitungwa, ambayo kwa namna ya pekee sana tumebarikiwa katika mikutano hii ambayo ilikuwa inaendeshwa na GS wetu mkuu, I mean makamu wa rais wa Adventista wa Sabato katika kanisa letu hili, Pastor Geoffrey Mbwana. Tumebarikiwa kwa namna pekee. Kitu nilichobarikiwa sana ni katika forum ya spiritual, I mean music, the way we need to worship our God in singing, jinsi tunavyotakiwa kumheshimu Mungu katika kumwimbia Mungu, lakini na kuheshimu ibada. Nimebarikiwa sana binafsi sana. Nimejifunza vitu vingi sana katika mziki ambavyo vitakuwa msaada kwangu mimi, lakini vitakuwa msaada kwa wanatukasa wote. Na masomo mengine mengi sana ambayo tumejifunza kama masomo ya economic na vitu vingine vingi ambavyo tumejaribu kujifunza. Mimi binafsi nimebarikiwa. Shime kwako wewe ambaye hujafika katika mikutano hii. Nikusii kwa namna ya Kristo, kwa neema ya Kristo sana. Mwakani tutakuwa na summit kubwa ambayo haitawahi kutokea tena, haitakuja kutokea. Kwa hiyo nikusii usikose katika summit ile ambayo itafanyika tarehe 19 mpaka 25 mwezi wa 3 mwaka 2018. Mungu akubariki sana. Mungu ibariki ECT, Mungu bariki TUCASA kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Neema, ni mwanafunzi kutoka katika chuo cha St. John. Nimefurahi kuwepo katika mkutano huu. Nimejifunza vitu vingi sana, ikiwapo swala la mawasiliano. Tukaona kwamba mawasiliano ni kitu ambacho kinachobeba nyanja mbalimbali, ikiwemo mawasiliano ndo mavazi yako ndo yanakufanya uweze kuonekana katika mawasiliano yako. Mawasiliano pia ni tembea yako, jinsi unavyotembea. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwepo katika mkutano huu, naamini sitatoka kama nilivyokuja.
Kwa majina ninaitwa Pius Harrison Muhibo. Namshukuru Mungu kwa kunileta katika mkutano huu, kwa nimeweza kubarikiwa. Nimejifunza mambo mengi ikiwemo kuwa na njozi katika maisha. Kunachotarajia kurudi chuoni na tazamia kwenda kuwafundisha watu wengine ili waweze kuona umuhimu wa mikutano hii ambayo inakuwa inatokea, waweze kujifunza mambo mengi ambayo tumejifunza kwa siku zote tulizokuwa katika mkutano huu. Bwana awabariki.
Ninaitwa Karangi Joel. Ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa 4. Kwa kweli mikutano ilikuwa ni mbaraka mkubwa sana, na kwa kweli watu wamebarikiwa.
Kwa ujumla tu ukiangalia waliohudhuria imekuwa ni mbaraka mkubwa kwao. Kumekuwa na badiliko la kweli, viongozi wamefundwa na watu wakubwa. Rais makamu wa rais wa General Conference amekuwa ni mbaraka mkubwa kwetu. Watumishi wa Mungu akina Pastor Mbaga, Pastor Tuvako, akina Madam Shimbe, mkurugenzi wetu Izungo pamoja na mwenyekiti wa jimbo letu. Umekuwa ni mbaraka mkubwa kwa kweli. Ilikuwa ni tukio la mara ya kwanza, limekuwa na mguso wa pekee sana kwetu, na kwa imani ya kwamba sasa linaenda kuwa na mwamko mkubwa mwakani. Tukio kama hili, kama Pastor Mbwana alivyosema, watu wengi watatoa shuhuda nyingi kwa mibaraka ambayo wameweza kuipata katika eneo hili la Kitungwa. Nipende tu kutoa wito kwa wanachama ya kwamba mwakani asipange kiongozi hata mmoja kukosa. Make ni mibaraka ya pekee sana sana sana. Ni mibaraka ya pekee. Labda tu kwa niaba ya wenzangu wote nipende kuwatakia safari njema watu wa UDOM na kwingine kote wanapokuwa wakielekea. Tukutane mwakani 2018.
Kwa jina naitwa Chigera Frenki, ni kiongozi katika tawi la Humanity kama mwenyekiti. Ninapatikana katika maeneo yale ya kanda ya UDOM ambayo ni kanda mpya kwa wakati huu. Mpenzi mtazamaji wa PMP TV, katika mikutano hii mimi binafsi nimebarikiwa sana kwa sababu ya mafundisho mbalimbali ambayo yakiendelea katika maeneo haya. Fundisho ambalo la pekee sana ni lile ambalo limeelekezwa kulenga juu. Nitalenga juu katika maisha yangu yote. Pende kukualika mpenzi mtazamaji ambaye kupata nafasi ya kuhudhuria kama mwanachama katika maeneo haya ya mkutano huu. Wakati mwingine tunatarajia kuwa na mkutano ule wa summit katika maeneo haya ya Morogoro hapo mwaka kesho, mwaka 2018. Nipende kuchukua nafasi kukualika kama mwanachama kutoka kanda yoyote ile, na hususan sana katika kanda yetu ile ya UDOM. Karibuni vijana wote, wanachama wote, viongozi, na wakati huu tukabarikiwe pamoja. Wakati mwingine, fursa nyingine, Mungu akubariki sana. Asante.
Kwa jina naitwa Jafet Mgogo, natokea katika chuo cha KAM kanda ya Sedazo. Nashukuru kuwepo katika mkutano huu wa annual Leaders Meeting kwa mwaka huu katika mji wa Morogoro. Nimejifunza mambo mengi sana. Kwamba mimi kama mwanafunzi na nikiwa pia kiongozi, natakiwa nianze ujasiriamali nikiwa shuleni. Nisingojee kwanza nimalize chuo ndipo niingie katika ujasiriamali. Hapa hapa naweza nikaanza kuwa na miradi mikubwa na mambo makubwa ambayo naweza nikayafanya huku yakinisaidia katika masomo yangu na yakinisaidia pia katika kuifanya kazi ya Mungu nikiwa bado chuoni. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi, lakini wewe ndugu yangu ambayo kuwepo katika kutano hili, panga siku moja pia uweze kuhudhuria katika kutano hili, kwa sababu umekosa jambo kubwa sana, na ninakukaribisha katika summit inayokuja, usikose, maana kutakuwa na mambo mengi sana. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana ECT, napenda kumshukuru Mungu sana kwa nafasi ya pekee tuliyoipata kama viongozi pamoja na wanachama wa ECT kuweza kuhudhuria katika mkutano wa viongozi wa mwaka ambao umekuwa ni msaada mkubwa kwetu. Tumekuwa na wageni wakubwa, viongozi wetu wa kanisa, wachungaji wetu ambao walikuwa wakituelekeza na kutufundisha katika workshop mbalimbali ambazo zitatusaidia katika ukuaji wetu wa kiroho, lakini pia pamoja na maendeleo yetu katika maisha yetu.
Kwa kweli nimebarikiwa sana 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 na mikutano hii, na hasa katika nyanja ya Leadership Forum tukiwa na Pastor Robert Tuvako. Ametubariki kwa namna kipekee sana. You know how to be the humble dictator? Tumejifunza hapa, na naamini viongozi wote ambao wamefika katika mkutano huu wataenda kuwa viongozi wa mfano katika matawi yao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa John Mashauri, ni miongoni mwa viongozi wa TUCASA FM. Nimebarikiwa sana kujumuika na familia kubwa katika kujifunza mambo mbalimbali ambayo kimsingi inatusaidia katika safari ya kwenda mbinguni.
Naitwa Happy Michael Nzunda.
Naitwa Nyesatu Joeli.
Naitwa Naomi Mkumbo.
Katika mikutano hii nimejifunza vitu vingi. Cha kwanza nimejua ni kweli nilikuwa kiongozi, lakini kuna vitu ambavyo nilikuwa sijavielewa kama kiongozi. Lakini kwa sasa nimeelewa jinsi ya kuongoza, lakini jinsi pia ya kuweza kuwaongoza wengine kama wewe ni kiongozi.